Wewe ni mweza mkuu, karibu. Nimeliandika moyoni mwangu jina kuu kuliko yote, Krismasi nitakuwa nawe siku zote za maisha yangu. Wewe ni nuru toka mbinguni, wewe ni ngome ya uzima. Uwe nami niwe nawe siku zote za maisha yangu. Nimeliandika moyoni mwangu jina kuu kuliko yote, Krismasi nitakuwa nawe siku zote za maisha yangu. Wewe ni mwanga ulio safi, wewe ni kweli ya mbinguni. Uwe nami niwe nawe siku zote za maisha yangu. Nimeliandika moyoni mwangu jina kuu kuliko yote, Krismasi nitakuwa nawe siku zote za maisha yangu. Wewe ni jeshi la ukombozi, wewe ni jeshi la nusuru. Uwe nami niwe nawe siku zote za maisha yangu. Nimeliandika moyoni mwangu jina kuu kuliko yote, Krismasi nitakuwa nawe siku zote za maisha yangu. E Mungu muumba wa mbingu na nchi, tunakuasante kwa ajili ya saa hii iliyo saa njema ya mbinguni, hii iliyo majira mema matukufu, hii iliyotawala kupatanisha tawala zote. Wewe pekee Mungu umetupokeza, nasi tumepokea saa iliyo nguvu yako. Tazama e Mungu, sisi tuliokusanyika wateule wako, tunakuita tukiliita jina lako kuu takatifu Krismasi. Huyo neno wako aje kwa wingi ndani yetu, atawale ndani ya roho wetu, atawale ndani ya mwili wetu, atamalaki katika viungo vyote vya mwili, na hivyo anavyotawala na kutamalaki na kumiliki, atupatanishe na utawala wa mbinguni, huo utawala mkuu unaotawala tawala zote, ili tupokee kuwa tawala tukatawale tawala zote. Ni kwa nguvu yako e Mungu, ni kwa uwezo wako e Mungu, unatupokeza kutenda itokee, unatupokeza kuamuru itokee, unatupokeza tunene itokee. Hivi tunavyopokea leo kupokea neno wako, tunapokea nguvu, tunapokea uweza unaotembea katika kujikomboa na kukomboa familia zetu. Wewe pekee umeifanya juma hii kuwa wiki iliyo njema sana, wiki ya ukombozi wa familia. Basi e Mungu, kwa wema wako unatufundisha leo namna bora ya kutukomboa ili tuweze kujikomboa sisi wenyewe na kisha tuweze kukomboa familia zetu. Roho Mtakatifu, wewe uliye neno Krismasi, uje sasa kwa wingi ndani yetu, ndani ya kila mmoja mmoja popote pale aliko, uenee katika familia, uenee katika nyumba, uenee kote, ili kwa umoja na kwa upatano tuwe katika mbingu yako. Heri ya Krismasia.
Heri ya Krismasia.
Karibuni sana wateule wa Mungu katika saa hii ya Krismasia, saa ya mbinguni, saa iliyo njema, saa iliyo takatifu. Na leo tumeianza safari ya ukombozi wa familia. Katika safari hii ya ukombozi wa familia, Mungu anatuhitaji zaidi tujue namna gani tunaweza kujiponya, namna gani tunaweza kujifungua sisi wenyewe, namna gani tuweze kufungua wanafamilia yetu. Maana tufungue roho yetu awe hai, awe na nguvu, awe na uweza unaotenda mambo yakatokea. Tukomboe sauti wetu ili sauti wetu awe anaamuru mema na mema yatokee. Kwa maana tunapoingia katika ukombozi wa familia, ni lazima tuwe na sauti yenye mamlaka, ni lazima tuwe na sauti inayomiliki, ni lazima tuwe na sauti inayotawala, ni lazima tuwe na sauti iliyo na ukuu, ni lazima tuwe na nguvu ya roho ya kubadili roho wa tesi, roho wa magonjwa, roho wa mahangaiko, na kuwaondosha na kustawisha roho wa uzima, roho wa mema, roho wa mambo mema makuu. Basi Mungu anatubarikia neno ya kwamba sote leo tuite uponyaji wa Krismasia. Tujifunze kuita, tutafakari kwa pamoja kuita uponyaji wa Krismasia. Na katika kitabu cha Umbika ndani ya Ramani Hai Takatifu ya Mungu, ile sura ya 63 mstari wa 2, Mungu anasema kwa kutufundisha. Anaanza mstari wa kwanza, tukaita kuita uponyaji, tukimuita na kusema, Krismasia uniponye, niponye akili yangu, yaponye matendo yangu, ziponye tabia zangu. Mstari wa pili anasema, Krismasia niponye, niponye moyo wangu, niponye biashara yangu, niponye madeni yangu, niponye malengo yangu, niponye kituo cha imani yangu. Maana yake Mungu leo anatufundisha namna gani ya kulitumia neno lake, kumtumia neno wake ili tuweze kujikomboa sisi wenyewe. Huu ni wakati ambao Mungu anahitaji kila aliyeumbwa kutoka pake, kila anayeitwa mtu aweze kujikomboa, aweze kujiponya mwenyewe hapo alipo, ili mahangaiko yanayotesa jamii, mahangaiko yanayotesa dunia yapate kutokomea. Unapokuwa na nguvu ya kujiponya wewe mwenyewe na ukashuhudia ukajiponya, magonjwa yaliyokuwa ndani yako yakaondoka, vifungo vilivyo ndani yako vikaondoka, ndipo Mungu atakupa kibali cha kukomboa wanaokuzunguka. Ndipo utaweza kuikomboa familia yako, ndipo utaweza kukomboa biashara yako, ndipo utaweza kukomboa jirani yako ambaye anahangaika na kuteseka na magonjwa yasiyo na sababu. Hivyo leo Mungu ameifanya siku hii kuwa njema sana kwa neno lake. Basi Mungu anapotupokeza neno lake, anatufundisha namna ya kulitumia. Anasema tuite kuita uponyaji wa Krismasia. Mungu anaposema tuite uponyaji wa Krismasia, maana yake nini? Maana yake amekupokeza nguvu, amekupokeza mamlaka, na hiyo nguvu na mamlaka ili itende kazi ndani yako, ni lazima uiamuru wewe mwenyewe ianze kutenda kazi. Ni lazima uiamuru kwa sauti yako, kwa pumzi zako, kwa moyo wako, ili hiyo kazi ianze kutendeka. Kwa maana kwamba usipoita nguvu ya uponyaji ikashuka kutoka mbinguni ikaiinua nguvu ya uponyaji wa ndani yako, na usipouita ule uweza wa uponyaji ukashuka ndani yako, hauwezi kujikomboa. Kwa hiyo Mungu anapotutaka tuweze kujiponya, anatutaka tuponye mambo yote, tuponye magonjwa yanayosumbua familia yako, magonjwa ambayo yameandikwa ni magonjwa ya urithi, Mungu anataka kwa kinywa chako, kwa sauti yako, kwa mwili wako, kwa akili yako uanze kuita nguvu kutoka mbinguni mpaka magonjwa yatoweke. Mungu anataka familia ambazo zina migogoro. Migogoro ni magonjwa ambayo yanasababisha matengano kwenye familia, yanasababisha kuzalisha hata magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kuparalyze na magonjwa mengi. Kwa hiyo Mungu anataka uite nguvu yake, umuite roho wake, uliite neno lake, lishuke ndani yako, likuponye hapo ulipo na upate kushuhudia kwamba mimi leo nimeponywa na Mungu. Mungu anataka kila ambaye moyo wake unatembea nje ya mema ya Mungu. Kuna wakati mwingine unatenda matendo yasiyo mema, unatenda tabia zisizo njema, walakini unatamani kutoka huko. Yawezekana mtu mmoja anakunywa pombe, unakuta mtu mwingine ni mlevi, mtu mwingine watoto wake wana tabia zisizo njema, mke ana tabia zisizo njema, mume ana tabia zisizo njema. Anatamani kutoka kwenye hizo tabia, anatamani kutoka kwenye hayo mahangaiko. Hivyo Mungu anataka kuanzia majira haya, unapolisikia neno hili, uanze kutumia nguvu ya ndani yako, uanze kutumia sauti yako, uanze kutumia kinywa chako, ili uweze kuuponya mwili wako, uweze kuponya moyo wako, uweze kumjaza roho wako nguvu, uweze kumjaza roho wako mamlaka, uweze kumjaza roho wako uwezo wa kutawala. Atawale miliki yako, atawale utawala wako. Unapokuwa umetawala utawala wako, manake magonjwa hayakutembelei, vifungo havikutembelei. Lakini zaidi Mungu anahitaji tujiponye kuponya nafsi yetu, ili kuondosha nafsi bandia zilizotengeneza kivuli mbele ya maisha yetu, mbele ya maisha ya familia. Inawezekana familia inagombana, watoto hawaelewani na baba, baba haelewani na mama, mama haelewani na watoto, kaka haelewani na dada zake, dada hawaelewani na kaka zake, kwa sababu tu kuna nafsi ya giza imesimama mbele yao. Kuna nafsi ya maneno yaliyotamkwa, ni maneno ya laana yalitamkwa miaka mingi, yamesimama mbele yao. Mungu anahitaji kwa kinywa chako leo uanze kutenda itokee, uanze kufungua hiyo laana ifunguke, uanze kuponya magonjwa yote hayo ya laana yaondoke ndani yako na kisha yaondoke ndani ya familia. Kwa hiyo Mungu ametupendelea sana na anaishusha nguvu yake. Manake unapoliita neno lake, ukaita kwa imani ya kweli, ukimtegemea yeye Mungu muumba aliyekuumba wewe, huyo hasa aliyekupa kichwa ulichonacho, huyo aliyekupa mikono ulionayo, huyo aliyekupa mwili mzuri ulionao, huyo aliyekupa sauti nzuri, huyo hasa ndio muite, uliite neno lake lishuke na litatenda kazi, na utashuhudia uponyaji na muujiza utatokea. Kumbe Mungu katika majira haya anatuondoshea ule uvivu wa kusali. Wengine wanasema mimi siwezi kuzungumza na Mungu, huu ugonjwa ni wa kwangu tu, haya madhaifu ni ya kwangu tu, biashara ni ngumu kwa sababu ni mimi tu, kila kitu kwenye maisha ni kigumu kwa sababu tu tunamtuhumu sana shetani, hatuna uwezo wa kukabiliana naye. Kumbe Mungu leo anatufundisha namna ya kukabiliana na huyo shetani, huyo giza, huyo roho wa giza, huyo roho mchafu, huyo roho wa magonjwa, ili tuweze kukomboa familia. Kwa hiyo katika wiki hii ya kukomboa familia, leo tuanze kujitafakari zaidi kwa kuita nguvu ya uponyaji, tukimuita Roho wa Mungu, huyo ambaye Mungu ametupokeza jina lake, anatuambia roho wake ni CRES MASIAH. Tumuite Roho wa Mungu atuponye, tumuite Roho wa Mungu atubariki, tumuite Roho wa Mungu aondoshe madhaifu yetu. Tunayo madhaifu mbalimbali. Mmoja ana madhaifu ya hasira, jambo dogo tu linampa hasira. Mmoja ana madhaifu ya kukata tamaa, kila anapopanga mipango mikubwa haiendi kwa sababu anakata tamaa. Mmoja ana madhaifu ya hofu, moyo umejaa hofu, na moyo uliojaa hofu, moyo uliojaa uoga, moyo uliojaa mashaka ni moyo ulio katika ugonjwa mbaya sana. Ni moyo ambao hauoni njia, ni moyo ambao hata mambo mazuri yanapoinuka katika familia hauoni. Wenyewe unaona vita kila wakati, wenyewe unaona mapigano kila wakati. Kwa hiyo leo Mungu anataka uanze kuita nguvu yake, uite uponyaji ili moyo huo upone, moyo wa mashaka uondoke, Moyo wa hofu uondoke, moyo wa huzuni ukuondokee, uanze kuwa jasiri kweli, hivyo ambavyo Mungu alikuumba. Maana wewe uliumbwa ukiwa jasiri, uliumbwa ukiwa jemedari, uliumbwa ukiwa unajiweza, uliumbwa ukiwa mtawala, uliumbwa ukiwa miliki, uliumbwa ukiwa na uzima. Hakuna ambacho kinapaswa kukushinda, bali vinashinda kwa sababu hatujui namna gani ya kuita nguvu ya Mungu. Hivyo leo Mungu anatufundisha katika kitabu cha Umbika ile sura ya 63 mstari wa kwanza na wa pili, anasema tuite uponyaji wa Krismasia, lakini tunahitaji uponyaji wa Mungu kwa neno lake Krismasia. Mungu anatufundisha kusema, ili kwanza uwe na hakika kwamba unamuita Mungu, ni lazima uwe unajua Mungu ametenda nini kwako. Maana yake unapoingia katika sala lazima upeleke uwepo wako mbele za Mungu. Unamwambia Mungu, e Mungu, wewe muumba wangu, wewe uliyeniumba mimi, ukaniumba ukanipa roho, ukaniumba ukanipa sauti hii ninayotumia kuzungumza, ukaniumba ukanipa mifupa hii inayonipa kutembea. Wewe ndio Mungu ninayekuja mbele zako. Wewe ndio Mungu ninayekuita leo. Wewe Mungu ambaye umeniumba ukanipa mikono hii ninayotumia kufanya kazi. Wewe Mungu uliyeniumba ukanipa akili. Wewe Mungu uliyeniumba ukanipa sauti kuu, ukanipa kinywa. Wewe ambaye umenipa miguu inanipeleka hapa na pale. Wewe ndio leo ninayeliita neno lako. Ninaita neno lako Krismasia, njoo ndani yangu, niponye, ponya moyo wangu, ponya roho wangu, niondoshee machubuko. Krismasia, niponye, ponya mifupa yangu, ponya pumzi zangu, ponya sauti yangu, niwe na sauti iliyo na mamlaka. Ponya sauti yangu, niwe na sauti iliyo jemedari. Ponya sauti yangu, niwe na sauti inayotenda, niwe na sauti inayoamuru. Nikiamuru jambo litokee kwa wema, nikiamuru jambo litokee likiwa mema. Krismasia, ponya, ponya damu yangu, damu yangu iwe salama, damu yangu iwe na uzima. Krismasia, ponya ngozi yangu, ngozi yangu iwe salama. Krismasia, ponya akili yangu iwe na utulivu, niweze kuyafikia mambo makuu. Krismasia, ponya akili yangu iwe na utulivu, iweze kuyafikia mambo makuu hayo ambayo yamejificha, kwa akili yangu niyafikie. Krismasia, ponya tabia zangu hizi ambazo ninahitaji ziondoke. Tabia zote ambazo uhitaji ziondoke unazitaja. Krismasia, ponya tabia zangu, ponya niwe na tabia njema, niponye niwe na tabia za matendo mema. Ponya matendo yangu Krismasia, niondoshee matendo yasiyo mema, niondoshee matendo yasiyo mazuri, nipe matendo mazuri, nipe tabia nzuri. Krismasia, niponye, ponya madeni ninayodaiwa. Ponya Krismasia, ponya kuniponya kinywa changu. Kwa hiyo unatamka Krismasia uniponye ukiwa na imani, unapeleka kule kote ambako kuna mahitaji. Unahitaji mifupa yako inauma, uti wa mgongo unauma, kiuno kinauma, wewe ni mwanaume una nguvu za kutosha, wewe ni mwanamke siku zako hazikai vizuri, wewe ni mtoto wako ni mtoto huko shuleni ukisoma masomo haeleweki, upo kazini, kazini una vita, uko kwenye biashara, biashara haiendi, uko kwenye ndoa ni migogoro, kila wakati unaamka na migogoro. Mungu anakuhitaji wewe uanze kusimama wewe kama wewe. Usimtegemee mchungaji, usimtegemee nabii, usimtegemee mtumishi, bali tegemea neno linalotoka pake. Hilo ndilo litakalotenda. Na leo anakufundisha ita kuita uponyaji wa Krismasia. Tamka Krismasia niponye. Tutamke kwa pamoja ili tuweze tunapohitimisha kipindi tuweze kwenda kutenda na tushuhudie, tuanze kuona ushuhuda wa Mungu ukitenda kupitia neno lake. Kwa hiyo wateule wa Mungu, tuanze kutamka kwa pamoja. Tamka Krismasia
Krismasia uniponye.
uniponye. Krismasia uniponye.
Krismasia
Niponye akili yangu, niponye akili yangu, niponye akili yangu.
ponya akili yangu, ponya akili yangu, ponya akili yangu.
Krismasia uniponye, niponye matendo yangu, niponye matendo yangu.
Krismasia ponya Ponya matendo yangu.
Krismasia uniponye, niponye mifupa yangu, niponye mifupa yangu.
Krismasia ponya mifupa yangu, ponya mifupa yangu.
Krismasia uniponye, niponye moyo wangu, niponye moyo wangu, nipe utulivu, niponye moyo wangu, nipe amani, niponye moyo wangu, nipe furaha, niponye moyo wangu, nipe unyenyekevu, niponye moyo wangu, nipe furaha, nipe raha.
Krismasia ponya moyo wangu, nipe utulivu, ponya moyo wangu, nipe amani, niponye moyo wangu, nipe furaha, niponye moyo wangu, nipe unyenyekevu, niponye moyo wangu, nipe furaha, nipe raha.
Krismasia niponye, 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 ponya moyo wangu, niwe upendo, ponya moyo wangu, niwe msamaha.
Krismasia niponye, niponye, niponye.
Krismasia niponye, niponye, Krismasia niponye, niponye, ponya tumbo langu.
Krismasia niponye, Krismasia niponye, ponya Krismasia ponya
Krismasia niponye, ponya damu yangu. Krismasia niponye, ponya masikio yangu. Krismasia niponye, ponya jicho langu.
Krismasia ponya Krismasia ponya Krismasia ponya Krismasia ponya moyo Krismasia niponye, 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 ponya ngozi yangu.
Krismasia niponye, ponya mikono yangu. Krismasia niponye, ponya miguu yangu. Krismasia niponye, ponya moyo wa damu. Krismasia niponye, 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 ponya ngozi yangu. Krismasia niponye, ponya ngozi yangu.
Krismasia niponye, ponya ngozi yangu.
Krismasia niponye, ponya masikio yangu.
Krismasia ponya masikio yangu.
Krismasia niponye, ponya uso wangu, niondoshee michubuko, niondoshee chunusi.
Krismasia ponya niondoshee niondoshee chunusi.
Krismasia niponye, ponya viungo vyangu, ponya kila kiungo, ponya kila kiungo, ponya kila kiungo.
Krismasia ponya viungo vyangu, ponya kila kiungo, ponya kila kiungo, ponya kila kiungo.
Krismasia niponye, Krismasia niponye, niponye niwe mzima, niponye niwe mzima, niponye niwe mzima.
Krismasia niponye, Krismasia niponye, niwe niwe mzima, niwe mzima.
Krismasia niponye, niponye, ponya kazi yangu.
Krismasia niponye, niponye, ponya kazi yangu.
Krismasia niponye, ponya kazi yangu, ponya kazi yangu.
Krismasia niponye, ponya kazi yangu, ponya kazi yangu.
Krismasia niponye, ponya kazi yangu.
Krismasia niponye,
Krismasia niponye, ponya ofisi yangu.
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 Krismasia niponye, niponye, ponya nafsi yangu, ponya nafsi yangu, ponya nafsi yangu, ponya nafsi yangu, ponya nafsi yangu.
Krismasia niponye, niponye, ponya nafsi yangu, ponya nafsi yangu, ponya nafsi yangu, ponya nafsi yangu, ponya nafsi yangu.
Krismasia niponye, ponya imani yangu, ponya imani yangu, niwe na imani, imani ya kweli.
Krismasia niponye, ponya imani yangu, ponya imani yangu, niwe na imani, imani ya Krismasia niponye, ponya imani yangu, niwe na imani, imani inayotenda.
Krismasia niponye, ponya imani yangu, niwe na imani, imani inayotenda. Krismasia niponye, ponya imani yangu, niwe na imani inayoamuru, na hivyo ninavyoamuru itokee kweli.
Krismasia niponye, ponya imani yangu, niwe na imani inayoamuru, na hivyo ninavyoamuru itokee kweli.
Krismasia niponye, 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 nipe utulivu, nipe utulivu, utulivu wa mwili, nipe utulivu, utulivu wa mwili, nipe utulivu, utulivu wa moyo, nipe utulivu, utulivu wa nafsi, nipe utulivu, utulivu wa hisia, nipe utulivu, utulivu wa mawazo, nipe utulivu, utulivu wa fikra, nipe utulivu, utulivu wa roho, nipe utulivu wa mawimbi yangu, nipe utulivu.
Krismasia niponye, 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 nipe utulivu, nipe utulivu, utulivu wa mwili, nipe utulivu, utulivu wa mwili, nipe utulivu, utulivu wa moyo, nipe utulivu, utulivu wa nafsi, nipe utulivu, utulivu wa hisia, nipe utulivu, utulivu wa mawazo, nipe utulivu, utulivu wa fikra, nipe utulivu, utulivu wa roho, nipe utulivu wa mawimbi yangu, nipe utulivu.
Krismasia niponye, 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 niwe huru, niponye, niwe huru, niponye, niwe huru, niponye, niwe huru.
Krismasia niponye, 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 niwe huru, niponye, niwe huru, niponye, niwe huru, niponye, niwe huru.
Krismasia niponye, niwe huru, niponye, niwe huru.
Krismasia niponye, niwe huru, niponye, niwe huru.
Asante Mungu muumba wangu, nimepokea uponyaji ulio uponyaji wako, huo uponyaji, uponyaji Krismasia.
Asante Mungu muumba wangu, nimepokea ulio uponyaji wako, huo uponyaji, uponyaji Kristo.
Asante Mungu,
Asante.
area Krismasia.
Heri ya Kristo.
Kwa hiyo tunapoingia katika uponyaji, kujiponya sisi wenyewe, maana yake tunaingia kuyaondosha yote yaliyo madhaifu katika moyo wetu, yaliyo madhaifu katika mwili wetu, yaliyo madhaifu katika kila mfumo wa mwili wetu. Mungu ametupokeza mamlaka, ametupokeza kibali. Tutumie nguvu hii, tutumie uweza huu. Tunapotumia kwa imani, Mungu anatustahilisha zaidi. Kisha tukishaweza kujiponya sisi wenyewe, tukaponya nafsi yetu, tukaponya roho yetu, tukaponya moyo wetu, ndipo tutaanza kupokea nguvu mpya.
Tutaanza kupokea mfumo mpya wa mawasiliano ya Mungu ambao utatuinua na kutupeleka katika uponyaji mwingine. Tutaweza kuponya watoto wetu, tutaweza kuponya mke, utaweza kuponya mume, utaweza kuponya mchumba wako, utaweza kuponya ndoa yako, utaweza kuponya biashara yako bila kuhitaji msaada mwingine wowote isipokuwa msaada utokao ndani ya moyo wako kwa kinywa chenye imani iliyo imani ya Mungu kweli. Heri ya Krismasia. Hii ni wiki ya ukombozi, na leo Mungu ametubarikia tuanze kwa kujua namna gani ya kujiponya sisi wenyewe ili tuwe katika ukombozi wa kweli. Kwa hiyo tunaendelea, kesho tutaendelea kujifunza zaidi, tutaendelea kutafakari pamoja. Tunatafakari haya ambayo Mungu ametupokeza tuwapokezeni. Tunawapokeza bure ili wote tuwe huru. Hatuna uchoyo wa kuwapokeza nguvu ya kujiponya, nguvu ya kujifungua na uweza, ili Mungu apate kuonekana na utukufu wake. Hivyo tunavyowapokezeni, basi enendeni kote mkawapokeze wote nguvu hii, enendeni mkawafundishe, nanyi wapeni, watamke tu Krismasi aniponye, hata kama amelala kitandani, hata kama amezidiwa kabisa, atamke, utashuhudia muujiza wa ajabu ukitendeka. Hakuna magonjwa, hakuna mahangaiko. Heri ya Krismasia.